Kama haujui ni wapi unakoelekea, daladala yote itakayokuja itakuwa ni halali yako kupanda na kuelekea huko unakoelekea. Siku moja nikiwa nimejaa na msongo wa mawazo, niliamua kwenda kutembea tembea ili niweze kupoteza mawazo hayo ambayo nilikuwa nayo. Na kwa bahati mbaya nilipofika kwenye kituo cha daladala, bila kujali uelekeo wa daladala ile iliyokuwa inakuja, nilikuwa ninapanda daladala hiyo na kuelekea huko inakoelekea. Cha ajabu ni kwamba ilipokuwa ikifika mwisho wa safari yake, nilikuwa napanda daladala nyingine na kurudi kule nilikotoka. Na hata kwenye maisha ndivyo ilivyo, kama haujui unakoelekea, ukweli ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo utalifanikisha kwenye maisha yako, na hautaweza kuwa kati ya watu ambao wamefanikiwa katika maisha yao. Sasa rafiki yangu, kuna mambo matatu ambayo nataka nikufundishe leo ambayo yatakusaidia ili uweze kuwa kati ya watu ambao wanafanikiwa kabisa katika maisha yao. Jambo la kwanza, jifunze kuweka mpango sahihi wa maisha yako. Unajua watu wengi katika maisha wanakuwa na mipango, lakini mipango yao inakuwa sio sahihi, na kwa maana hiyo wanashindwa kufika kule ambako wanatamani kwenda na wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu wanakuwa na mipango lakini mipango yao inakuwa sio sahihi, na ikikutana na changamoto wanaachana ile mipango ambayo walikuwa nayo na wanaamua kuanzisha mipango au kuanzisha malengo mengine tofauti kabisa. Na jambo la pili, jifunze kubakia kwenye mpango wako hata kama dunia itakukataa. Unajua mara nyingi dunia huwa inatupinga katika mambo mengi tunayofanya. Unaweza kuwa umepanga kufanya jambo fulani, lakini dunia ikakukataa kabisa kabisa na ukashindwa kuendelea. Lakini rafiki yangu, ili uweze kuwa kati ya watu wanaofanikiwa, jifunze kubakia kwenye mpango wako na kwenye malengo yako hata kama mazingira yako yanakukatalia kabisa kabisa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, anza leo kuweka mpango wa maisha yako. Usiwe kati ya watu ambao mpango wote wanaotekeleza katika maisha yao. Rafiki yangu, ninakushauri anza leo. Unapomaliza kuangalia video hii, chukua kalamu na karatasi yako, anza kuweka mipango na malengo ya maisha yako ili uweze kuwa kati ya watu ambao wanafanikiwa katika maisha yao. Nataka nikwambie, kama hauna mpango wowote ambao unaofanyia kazi, fursa yoyote utakayoiona mbele yako utaifanya, hata kama ni fursa ambayo haikuletei matokeo yoyote katika maisha yako. Rafiki yangu, ninakushauri tena, anza leo kuweka mpango wa maisha yako kwamba ni wapi unataka kwenda na ni nini unataka kufanya, lini unataka kufanya, ili uweze kufika mbali, uwe kati ya watu ambao wanafanikiwa katika maisha yako. Asante sana rafiki yangu, karibu tuendelee kujifunza ili kuweza kuongeza maarifa. HaveAniceMoment.